Mwijaku leo ameamua kuposti picha hii akiwa pamoja na mke wake, picha ambayo inamuonesha akiwa amevalia kanzu kama ambavyo unaweza ukawa unaona, lakini pia mke wake akiwa ametupia kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona vile vile. Baada ya kuweza kutupia hizi picha mtandaoni, akazisindikiza na caption ambayo ilikuwa kama inamtisha Diamondplatnumz. Mwijaku aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Mwambieni Mwambino aache kuiga mavazi kutoka kwangu, atakuja kurithi majini ya Kigoma wakati yeye ni mzaliwa wa Morogoro kwa Mzee Nyange Madizini. Akaweka tag, akatagi akaunti ambayo amekuwa akiitumia. Hii imekuwa leo ni gumzo kidogo with my brother Chaxi. History umeiona?
Nimeiona kakangu, nimeiona nikasema hapana, inabidi tuwasogezee wana has_billion hapa ili tujue tunafanya vipi na tunajadili vipi ile swala, kwa sababu ile swala ni la wote wa Tanzania.
Yeah, sure.
Mhm.
Moja ya vitu ambavyo vimejitokeza baada ya Mwijaku kuweza kuweka hii posti, kwanza nilikimbilia sehemu ya comment section kuona watu wameichukuliaje.
Mm. Mm. Mhm.
Wameichukulia kawaida kwa upande wa matani kama ambavyo yeye alikuwa ameamua kutania, ama wameamua kuichukulia kwa userious wakati yeye alikuwa ametania.
Mm. Uhu. Mm.
Unahisi kwa haraka watu wameichukuliaje kabla ya kusoma comment?
Kwa haraka haraka watu wengi wamereact kwamba muongo, yani kama vile wanamkumbusha kwamba Mwambino ndo alianza kuvaa hivyo kabla ya kwake, kabla ya Mwijaku mwenyewe.
Kabla ya Mwijaku mwenyewe?
Kama tunakumbuka ile picha ambayo aliposti Diamond na akaandika kwamba Sheikh Mansour alikuwa amevaa hivyo pia, kwa sababu kwa hiyo yeye ndo wa kwanza.
Yeah, sure. Mwijaku bwana, kama kawaida amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ukifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii anapenda kupita na trend, yani hapendagi sana kubaki.
Mhm. Ah. Mm. Mm. Kabisa.
Nimepata time ya kuweza kupita hata kwenye hizi comment ambazo nilikuwa nimekuuliza wewe unahisi watu watakuwa wamechukuliaje.
Mm. Mm. Mhm.
Of course walio wengi zaidi wanamchukulia kama mtu ambaye anatania tu. Kwa mfano nimeipata airtime ya kuisoma comment, kuna dada mrembo wangu anaitwa Rose Agata alikuja akacheka sana afa akasema sawa Muha, wewe unajifanya Muha na Mwambino sio Muha, sawa tumekuelewa.
Yeah. Mm. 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 Mhm.
Comment zilikuwa ni nyingi, nadhani hata wewe mwenyewe unaweza ukawa pia umeziona.
Mm. Okay. Huyu anaitwa Crash Nameless amesema kwamba hasa wewe na Mwambino wa kwanza kuvaa nani?
Kuna hii comment okay.
Mwijaku mbona kama hujielewi?
Okay.
Anamwambia sasa Mwijaku design kama anamwataki hivi.
Ameamua kumwataki.
Mhm.
Kuna mwingine ambaye alisema mbona basi mwenzio limempendeza?
Mhm.
Kwani hili halijampendeza Mwijaku?
Imempendeza kwa upande wangu.
Ama la Diamond lilipendeza kuliko la Mwijaku?
Labda kwa sababu Diamond kwa juu kidogo alika kama kitu cha blue fulani hivi. Ehe.
Alimechisha fulani.
Hapa yeye Mwijaku nao kapiga full white juu kama kachanganya kidogo na black kidogo.
Okay.
Mm.
Ukija kusoma vizuri hapa comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna mrembo anaitwa Romi alikuja akasema, lakini unatambua kama iwapo kama Diamond asingeivaa huenda wewe usingeivaa kabisa na wewe.
Sana. Mm. Mhm.
So anajaribu kuonesha kwamba yeye pia ameiga kwa Diamondplatnumz. Kuna mtu ambaye amekuja akaandika hivi, tunajua bila Diamond kufanya kitu hakifanyiki, especially kwa upande wako.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ni kwa Diamond mara nyingi kile anachokifanya Mwijaku anakifanya?
Inakuwa hivyo mara nyingi kwa upande wangu. Tukiangalia hata kwa trending ambazo zilikuwa zikitrendi kwa Mwijaku, yeye mara nyingi huwa anaangalia kwanza kwa upande wa pili wamefanya nini, alafu anakuja anajibu, au naye pia ana react kama ambavyo wamefanya upande wa pili.
Yeah.
Tunaona ni mara nyingi huwa anafanya hivyo. Sasa sijajua ni ukosefu au ubunifu wa kutengeneza kitu kipya au ni vipi, lakini pia sio mbaya kwa sababu Diamond ndo msanii mkubwa Tanzania na ashasema mwenyewe kwamba yeye huwa anasemwa kila siku, yaani yeye haijawahi kupita siku hajasemwa, na anaweza kulimaintain hilo, sio kama alivyofanya dada yetu siku za nyuma kidogo Nandy, kusema kidogo tu kaanza kutoa mapovu.
Diamond Platnumz. Yeah, okay. Mambo yakawa ni mengi sana. Of course Diamondplatnumz nadhani ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema amegeuka kuwa daraja kwa baadhi ya watu wengine kuishi. Kwa mfano Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao pia nadhani anajivunia uwepo wa Diamondplatnumz.
Kabisa kabisa. Mm. Anajivunia sana sana sana.
Kwa sababu tukiangalia platform zake zimekuwa kwa sababu ya jina hilo.
Mm. Mhm.
Akilipiga kijembe jina linanyanyuka.
Mm. Kabisa.
Lakini pia tumeona siku hizi madili ni mengi. Mwijaku ana madili, ana madili, alafu ana madili tena.
Madili ni mengi sana. Tunaona pale alilamba shavu la kuwa balozi. Mhm.
Alipata ubarozi of course, lakini sio ubarozi tu.
Mhm. Mm.
Amepata ubarozi, akapata ubarozi na akapata ubarozi tena.
Mm. Yeah.
Makampuni yamekuwa ni mengi sana.
Mengi sana.
Unahisi ni kitu gani ambacho watu wanakikubali sana kwa Mwijaku?
Mwijaku ni mtu ambaye anapenda sana kujiongeza. Ni mtu ambaye akiona fursa anaifuata pale ilipo.
Sio mtu wa kusubiri fursa kama ambavyo anasubiri Baba Levo.
Emfuate.
Kwa mfano yeye mwenyewe anasema Baba Levo huwa anasubiri kwamba kitu kije ndo lakini yeye ni mtu ambaye anafuata.
Anasubiri Baba Levo.
Alafu pia Mwijaku ukiachana na utangazaji kama ambavyo tumemzoea na uchawa, amesomea pia hiyo, yani mambo ya proposal, kuandika proposal, huwa anawaandikia watu proposal pia. Kama unakumbuka kuna harusi ya Nandy pamoja na Billnass, yeye anasema ndo aliandika proposal mpaka Nandy akapata wadhamini na nini, lakini mwisho wa siku tena kuna mambo ya kulipana wakagombana, ndo akaja akatoa siri kwamba yeye ndo aliandika proposal. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa anazifuata fursa, akiona kama hapo kuna kitu, sababu anakikimbilia kama anavyosemaga yeye mwenyewe.
Anaikimbilia. Yeah, okay. Moja ya vitu ambavyo binafsi navikubali kutoka kwa Mwijaku, kwanza hana mshipa wa aibu.
Mshipa aibu yeye kwake ashaukata zamani sana.
Tushaukana zamani.
Zamani sana.
Ameufunga na ameufungia mbali.
Aha.
Ni miongoni mwa watu ambao of course upambanaji wake unaonekana.
Sana.
Yaani sio ule ambao ni wa kuuliza. Unaweza ukaona namna alichokifanya wakati ameenda kwenye ubalozi wa moja ya magari Morogoro, lakini alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifanya kitu mpaka watu wakashangaa. Yaani mpaka yalisikika baadhi ya matusi wakati analazimisha vitu vifanyike vizuri. Nadhani uliona pia.
Niliona, na hata pia nakumbuka wakati wameenda Qatar yeye na Baba Levo, kuna kitu alikifanya kule.
Yeah.
Mpaka na Baba Levo mwenyewe akasema ikafikia hatua sasa wazungu wakaanza kumchoka mpaka Mwijaku akapelekwa polisi za nje kwa wenzetu huko, sababu ya vitu ambavyo anavifanya.
Do.
Yaani mtu ambaye yani fursa kwake yeye, yani akiona akifika tu. Asha kusema pia hata Vunja Bei ambaye pia mara nyingi huwa Mwijaku anafanya kazi zake, ashasema
Anamfanyia uchawa pia.
kwamba Mwijaku ukimpa kazi ya kwako aenda kufanya na kazi yake nyingine. Yaani mtu ambaye anaanza kwanza kazi ya kwake alafu anakuja na ya kwako.
Okay. Anajiongeza kwenye mambo yake binafsi.
Anajiongeza.
Yeah, huyo ndo Mwijaku. Of course, baada ya kuweza kuzungumza hivi kumekuwa na mambo mengine.
Kabisa.
Shehe Mansour amekuja na mengi pia mjini.
Sheikh Mansour amekuja na mengi sana.
Moja ya mambo ambayo leo watu wameanza kuyazungumzia kwa ukubwa ni yeye kuanza kuingia kwenye vita na the big boss Majizo pia.
Na namshukuru sana Diamond kwa sababu hiyo amekuja kuileta mpaka watu wakamfahamu kumbe kuna Sheikh Mansour, tajiri mkubwa.
Mansour, yeah, sure.
Hata walikuwa washazoea kina Dangote, kina nani, kina Elon Musk, lakini kumbe kuna Sheikh Mansour pia ambaye ni tajiri mkubwa tu, anamiliki mpaka timu kubwa Chelsea na nini. Kwa tunamshukuru pia kwa hilo.
Duniani. Diamondplatnumz mwana has_billion amekuwa ni sehemu ya watu ambao leo wamedufanya tukusogezee hii story kupitia Mwijaku ambaye ameamua kuleta utani kidogo ya kwamba Diamond amekuwa akiiga mfumo wa uvaaji, akiiga mfumo wa maisha ambayo amekuwa akiyapitia Mwijaku. Yapi ni maoni yako baada ya kusikia hiki ambacho ameweza kukizungumza kwa upande wake yeye Mwijaku?
Kwako wewe unaona unahisi nani anamwiga mwenzie pale?
Of course siri inafahamika brother.
Nataka kusikia na wewe ukisema.
Actually nadhani Mwijaku amezungumza alivyovizungumza baada ya kuona Diamond alivaa. Yeah, so hakuna naye mwiga mwenzake, lakini Mwijaku anafanya kupitia alichokifanya Diamond.
Okay.
Au ulikuwa na jambo lako brother?
Safi. Nilikuwa nataka tujue tu na experience yako iko vipi.
Endelea kusamia HBTV kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine, lakini pia usisite kutuambia wapi unapatikana na kitu gani ungetamani kukiona hapa, na yapi pia ni maoni yako baada ya kuweza kusikiliza hiki ambacho amekifanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,